Hadi sasa hakuna uthibitisho wa kitaalamu, naomba likae vizuri. Hadi sasa hakuna uthibitisho wa kitaalamu kuhusu uwepo wa nzige wa jangwani hapa nchini. Katika maeneo mengi watu wametangaza wakasema nzige wameonekana Loliondo, wameonekana sijui wapi kule Ngorongoro. Sisi tumetuma wataalamu maeneo yote hayo kwenda kufuatilia, kushirikiana. Mpaka muda huu tunapoongea hakuna mahali ambapo tumethibitisha kitaalamu kwamba hao nzige wa jangwani wapo. Kwa mantiki hiyo, hii inatupa kuashiria kwamba angalau kwa muda huu mpaka leo tuko bado salama, lakini tunafuatilia ule mzunguko wanavyoruka, wanaelekea wapi. Na sasa hivi ishara nyingi zinajionyesha kwamba mwelekeo unakuwa ni kuelekea upande wa kaskazini magharibi, kaskazini magharibi kidogo. Kwa hiyo kidogo inatupa uweni kwamba huenda wasifike huku kwetu. Lakini nini tumekifanya kama serikali? Hatua ambazo sisi tumeendelea kuchukua kwa kutambua athari za visumbufu vya milipuko, serikali kila mwaka huwa inatenga fedha kwa ajili ya kununua viuatilifu, lakini kwa ajili ya kukabiliana na milipuko ya visumbufu vya mazao na mimea vinavyoweza kujitokeza. Visumbufu hivyo ni pamoja na hawa nzige wa jangwani, nzige wekundu na kadhalika. Sasa lakini pia huwa tunachukua hatua kupambana na wale ndege waharibifu kama vile kwelea kwelea, lakini kuna viwavi jeshi na wadudu wengine ambao wamekuwa wanavamia mazao. Kutokana na taarifa za kuwepo kwa tishio la kuvamiwa na nzige wa jangwani hapa nchini, serikali iliendelea kuchukua tahadhari kwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tumelifanya kama serikali ni kuratibu upatikanaji wa viuatilifu maalum vya kudhibiti nzige. Kwa sasa tunazo jumla ya lita 7,000 ambazo tunazo kwenye bohari letu, na hizi ndizo tunajiandaa kwamba iwapo itatokea basi hawa nzige tutaweza kuzitumia kwa ajili ya kupambana nao. Tuna nusu lita inatumika kuteketeza eneo lenye ukubwa wa hekta 1. Kwa hiyo tunaamini katika hiki kiasi ambacho tunacho kinaweza kikatusaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kupambana na hii hali. Japo tunafanya tena utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau tunaongeza dawa zaidi. Siku tatu zilizopita serikali ya Kenya walitupigia, walituomba msaada wa kwamba wanaweza kupata wapi dawa. Tuliwaunganisha na wenzetu supplier walioko hapa nchini, walinunua dawa, lakini siku mbili zilizopita tena wametuambia kwamba zile dawa hazijatosha, zimekwisha. Wakatuomba tuwasaidie kama kuna dawa zingine. Kiuhalisia ni kwamba sisi wenyewe hatuna dawa zingine za kuweza kuwasaidia, kwa sababu hizi tulizonazo ndio tunategemea kwamba ni dharura. Sasa huwezi kutoa mpaka dharura. Kwa hiyo hii tunahifadhi kama dharura, lakini tunashirikiana kama nchi za Afrika Mashariki kutafuta viuatilifu kwingine kote duniani ili viweze kuagizwa na tuweze kuhakikisha kwamba tunapambana nao hao nzige. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo tumelifanya kama serikali. Jambo la pili, wizara imewatuma wataalamu katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Mara, ambao hasa maeneo haya ndio yanapakana na nchi yetu, nchi ya Kenya, lakini pia ndio kumekuwa na viashiria vya tishio zaidi kwamba hawa nzige huenda wakaruka na wakaenda kutua katika maeneo haya. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia kupitia vyombo vya kimataifa, lakini pia wataalamu wetu wako maeneo yale, wanashirikiana na ofisi za mikoa, ofisi za wilaya, halmashauri, maafisa ugani, lakini pia kuwaandaa wananchi sasa kwamba iwapo watajitokeza hao nzige ni hatua gani tunazotakiwa kuchukua. Tatu ni kuandaa mpango wa kukabiliana na tishio la kuvamiwa na nzige wa jangwani ambao unazishirikisha wizara na taasisi mbalimbali hapa nchini, ziwe ni taasisi za serikali, iwe ni mashirika ya umma, lakini iwe ni mashirika ya kimataifa, iwe ni taasisi binafsi, iwe ni kampuni binafsi, iwe mtu mmoja mmoja, kwa sababu hili likitokea ni janga la kitaifa ambao tunamtaka kila mmoja wetu lazima ahakikishe kwamba anashiriki kikamilifu, na ndio tunataka ushirikiano uwe wa karibu sana, sababu hili linakuwa ni janga la kitaifa. Jambo la nne ni kuendelea kutoa elimu ya utambuzi na udhibiti wa nzige wa jangwani kwa wadau wa kilimo wakiwemo wakulima na maafisa ugani katika maeneo mbalimbali nchini kupitia mafunzo maalum ambayo tunaendesha kupitia vyombo vyetu vya habari, lakini pia kupitia radio, kupitia TV, kupitia mitandao ya kijamii na semina za moja kwa moja. Na hili ni muhimu kwa sababu hata juzi, kwa wengine mnaofuatilia kwenye mitandao mbalimbali, ilikuwa imeripotiwa kwamba kule Loliondo Na Ngorongoro wakasema kuna tayari nzige wameonekana. Tumeenda kuwafuatilia, ukienda kwa walipoenda wataalamu na kupima wale na kuangalia, nimekuta kwamba sio wenyewe wale ambao tunafikiri. Hawa ni panzi wale wa kawaida. Kwa hiyo haikuwa tatizo kubwa. Tano ni kuandaa machapisho kwa lugha rahisi, yani mfano vijarida mbalimbali, lakini vipeperushi na miongozo mbalimbali ya namna ya kudhibiti nzige wa jangwani, utaratibu unaotakiwa kutumika, lakini pia kuwaomba wananchi kwamba pale akiona tu dalili za namna yoyote ile waweze kutupa taarifa, wapeleke kila mahali ambako pale tunaona kwamba inaweza kutusaidia. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumeamua kuyafanya kama serikali kama sehemu ya matayarisho ya kupambana na hawa nzige wa jangwani iwapo watajitokeza. Lakini naomba nitoe wito kwa wadau mbalimbali wa kilimo. Kama nilivyokwisha tangulia kusema kwamba nzige wa jangwani wana athari kubwa katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, lakini pia malisho ya mifugo na uoto wa asili. Hivyo basi, wadau wote, wananchi wote kwa ujumla, hatuna budi kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunajiandaa, lakini pia tunapambana na tatizo hili iwapo litajitokeza. Uwepo wa nzige hao katika nchi jirani unatulazimu kama nchi kuchukua tahadhari mapema ili kukabiliana na tishio hili. Sababu wanasema mwenzako akinyolewa nywele wewe tia nini? Maji. Kwa hiyo imewakuta wenzetu, ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sisi kama Tanzania tunaona kwamba hili linatuhusu wote. Wale wenzetu wakija kukosa chakula ni sawa sana kwamba sisi wote tumefanya nini? Tumekosa. Wote ni ndugu. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua za pamoja za kukabiliana nao.